J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Mimi kwa jina naitwa Tausi Mohamed.
Tausi Mohamed, bila shaka shabiki wa Da Young Africans. Umefurahi jana?
Nimefurahi vibaya sana.
Vibaya kupitiliza.
Vibaya sana. Maana watu walikuwa wanaongea sana, watu wa pembeni wanakuambia Feisal atafunga magoli ya mbali. Feisal ni mtoto mdogo kwa Yanga. Yaani Feisal kaizalalisha nembo ya Yanga. Sasa alivyodhalalisha nembo ya Yanga jana ndo tumemuonyesha kama Yanga timu kubwa Tanzania. Wewe ni mtoto mdogo tu. Jana anacheza cheza faulo nini sijui. Sasa faulo mpira ndo faulo. Wewe Feisal wewe tunakujua wewe ulikuwa unacheza mpira pasi naangalia kijicho kimoja, leo unaenda kufanya faulo kweli? Ndio ujue kama pale umeingia kwenye majanga.
Bado atakuja kulipa kisasi. Mechi jana ilikuwa tough tu, na isitoshe ndio mechi ya kwanza kubwa ya ushindani.
Feisal ni mtoto mdogo baba. Kuna mchezaji pale wametoka pale Yanga kwa jeuri. Wewe mwenyewe mtangazaji habari unajua. Kuna Dumao namba 6 Chumvi katoka pale kwa jeuri kaenda Azam, yuko wapi? Kuna wachezaji pale Ngoma wametoka kwa jeuri wameenda Azam, yuko wapi? Yanga timu kubwa, mtangazaji wa habari. Na mimi mwaka huu nimeanza sasa kuingia, namtaka mtu yoyote leo au Singida au Simba. Yaani mimi namtaka Simba. Aje pale nione. Maana sasa wanasema na usajili, wana usajili mzuri. Simba hajasajili chochote, mtangazaji wa habari. Simba hamna lolote, Simba pale hamna lolote. Timu yenyewe imeenda kuchukua mchanganyi tu pale, kuyaleta pale, kushinda goli mbili, wanajifanya eti tumesajili. Hata mwaka jana walileta timu, walishinda goli. Waliposhinda goli mwisho wake sisi mabingwa. Kambi tumekaa wapi? Kigamboni, lakini mabingwa sisi. Wao na Azam wameenda huko, wameenda kutalii tu, lakini sisi tumebaki hapa hapa tumechukua makombe. Ila mimi nakwambia kabisa mtangazaji wa habari, huyo Kibu anaongea anasema naifunga Yanga. Alikuwa mtu mmoja anaitwa Supu. Supu alimfunga Diarra mara ngapi? Lakini sasa yuko wapi? Huyo Kibu ni mtoto mdogo kwa Yanga. Kabahatisha tu kipindi kile Yanga alikuwa na mechi ya kimataifa, yeye ndo akakipigia Yanga na nani na msemaji wao, mwenyekiti wao Lage Mangungu alisema jamani, kufa na kupona, naomba mnichague mimi. Mimi nikiifunga Yanga, bila kuifunga Yanga mnitoke ni madarakani. Sisi tuko tunamuonelea huruma. Yaani sisi tukimfunga ile siku ile Mangungu angetolewa madarakani. Sisi tumemwachia Mangungu asemeseme, lakini Yanga ni timu kubwa, mtangazaji wa habari. Utakuja kunikumbuka mimi, natetea tena makombe yangu matatu leo. Na Karia anatutilia mpira aibu. Naongea kabisa. Hakuna nani ngao jamii timu nne. Ngao jamii ni moja tu. Yaani pale natakiwa acheze Azam na Yanga, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Mimi najua Karia anaibeba Simba. Na haya amepanga mechi nne. Mechi mzunguko wa kwanza alipanga Azam na Simba, Yanga na Singida. Leo amebadilisha. Eti Singida acheze na Simba, Yanga acheze na Azam. Manake nini? Manake acheze na Azam, aifunge Azam, aifunge Yanga, yani Azam acheze achukue kombe Simba. Mungu kawalani. Sasa wao wamesema hivi, tuikomoe Yanga tusichukue kombe. Nakwambia Mungu kama amepanga riziki ya Yanga itakuwa riziki ya Yanga siku zote. Na mimi nakwambia mtangazaji wa habari, sisi sio kama Simba. Sio tumng'ang'anie mchezaji kama Luba. Simba wanamng'ang'ania mchezaji. Chama kitingisha kibiriti tu pale, wanambembeleza kama Mungu yao. Chama alidai mshahara wake umemalizika tu, wanambembeleza, anambembeleza, anajua anaenda upande wa pili. Wanambembeleza, amemshanisha miaka miwili. Mimi naambia Chama pale sasa sio mchezaji. Chama yani mguu wake mbovu. Yani mimi nakwambia mtangazaji wa habari, yani mimi nakwambia hivi. Watu walikuwa wanaongea. Watu wanaongea. Miquissone karudi Miquissone, mtangazaji wa habari, mimi nakwambia mechi mzunguko wa pili alikuwa Simba mwenyeji. Walipanga mechi saa 11. Umenielewa? Walivyopanga mechi saa 11 wakakimbia. Walivyokimbia Wakasema Yanga wameingia. Yao wakasema mechi peleka saa 1. Walichungulia, waliona Yanga atapiga mengi pale. Walichungulia tena kipindi kile Yanga bakuli hiyo. Na Miquissone na Chama yao, Simba inafanya vizuri, Yanga bakuli. Tumekutana uwanjani. Hakuna cha Miquissone, hakuna cha Chama. Sekunde tu wametolewa Miquissone na Chama ametolewa, watu tumemua Simba goli moja, Zawadi Mawia kawaweka Aishi Manula. Wakumbuke hao. Sasa sisi Miquissone sasa tumogopi, sisi tushamjua. Nne nani? Nne sawa ameuza nani? Nne aliuza Yondani. Ndio maana Yondani wakaondolewa. Yaani hao wanazungumzia ya FA. Ya FA wanazungumzia. Mimi nakwambia hivi, kuni ligi kuu.
Yuko live bwana, yuko live, mwache bwana. Mwache yuko live.
Kuni ligi kuu mimi sijasemea kuni FA. Umenielewa? Mtangazaji wa habari, mimi nawaambia kuni ligi kuu Miquissone hajanifunga. Umenielewa? Kama wao wanavyosema hivi, Mayele toka ameondoka hajaifunga Yanga kuni ligi kuu. Mayele kaifunga Yanga kuni FA. Nani kuningaa jamii. Na mimi nasema hivi, Miquissone hajanifunga kuni ligi kuu. Mimi amenifunga kuni FA, kuni Azamu. Mechi moja tu ndo amenifunga, na hiyo mechi ameuza Yondani. Umenielewa mtangazaji wa habari? Sasa mimi Miquissone simogopi. Yaani Miquissone yule pale nampa mtu mmoja tu. Nampa mtu mmoja tu. Maxi anaitwa Maxi. Pale kati pale Maxi. Sasa pale mtangazaji wa barani, mtangazaji nakwambia, wao sasa wanamkataa Mkude. Wanasema Mkude yani chizi, kaenda wapi? Mimi nakwambia saa hizi Mkude yule jina la wanyama limeacha Simba. Yule Mkude saa hizi baba anaitwa Marcelo. Marcelo unamjua wewe? Wale Madidi alienda Maniu. Ndio Mkude saa hizi Marcelo. Marcelo kazi yake namjua Marcelo. Ndio Mkude. Sasa yule kocha wangu mimi amenifurahisha jana, hajaonyesha mambo. Wachezaji wengine wako pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Zoazoa baba. Huyo Zoazoa hujamuona hata mechi moja, lakini kazi yake utamjua jina lake mwenyewe Zoazoa. Hata kwa washabiki walikuwa nalio na yake ulie. Huyo Zoazoa balaa. Kuna mtu anaitwa Kipa. Mtoto mmoja Uganda huko. Anaitwa Afizi, sijui nani Afizi. Yule Fuadi. Yanga walikuwa na nani? Wamemchukua Mayele mfungaji namba 2 na nani, na sisi tumemchukua mchezaji mfungaji bora namba 2. Sasa mimi nakwambia mtangazaji wa habari, Yanga itakuja kupiga mengi mengi. Mimi nakwambia mfumo huu, wao kocha huyu hatari. Simba hawana pumzi kama Yanga. Yanga wanacheza mpira mzuri mtangazaji, pumzi moja mpaka mwisho. Azam naomba po. Mimi nakuomba, mimi naomba leo mtani wangu aingie nikutane nao Jumapili. Mtangazaji mimi nimemaliza.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.